Paza Sauti.
E bana, mtazamaji wa Ambwene Online TV, bado tuko mitaa ya Mioto. Tumekutana na jamaa mwingine hapa, tunataka tupige naye story mbili tatu. Mambo vipi?
Kama kawa kama dawa.
Unaitwa nani vile?
Naitwa, my name is Amidu Efesi.
Amidu.
Yeah.
Okay, tunatamani kushare na wewe story mbili tatu katika maisha yako. Kitu gani ushawahi kukutana nacho kilikuumiza kiasi kwamba hata ipite miaka mingapi hauwezi kusahau?
Si vingi sana, ni vingi. Kama kutendwa. Yaani kutendwa. Au nishike mwenyewe. Na wapenzi, nitenda na wapenzi.
Wapenzi kwa wakati mmoja au ni nyakati tofauti?
Nyakati different, different nyakati.
Ilikuwaje? Tunatamani kujua mwanzo mpaka mwisho.
Okay. Kwa kweli yule alikuwa ni mke wangu wa kwanza, alinitenda. Ila nilikuwa nimezaa naye. Ila kilichoniuma zaidi yule sikujali, nilikuja kuoa tena huku Chunya huku. Au vipi? Bahati mbaya au bahati nzuri nilikuja niliugua hapa katikati hapa Januari. After then nimeenda kuugulia nyumbani, nikamwambia watoto twende tukagulie wote. Utamwachaje mume aende peke yake? Akasema tangulia mume wangu nitakuja kipenzi mahabuba mwe. Nikamwamini kwa vile ni my wife. Nimekaa hadi Mei, narudi wananiambia mke wangu ameolewa kweli. Nikasema kweli jamani, mke wangu. Ah, nisije nikalia.
Kwa hiyo kipindi chote ambacho ulikuwa unaugua alikuwa hakutafuti wala kukupigia simu mpaka inafika tu anaolewa?
No, hajawahi. Labda mimi nikiwa kule ndo nimtafute.
Ila yeye hakuwahi kukutafuta kipindi chote unaumwa. Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Homa tu.
Nyumbani wapi?
Mkoa natokea mkoa wa Njombe.
Kwa ulienda kuugua Njombe?
Yeah.
Okay. Unaitwa nani ulisema?
Amidu Efesi.
Huyu ni bro Amidu Efesi, yeye anasema kitu kilichomuuma na kinachomuuma mpaka sasa hivi aliwahi kutendwa na mke wake wa kwanza, lakini pia mke wake wa pili alikuwa ameugua akaenda kuugua nyumbani kwao huko mkoani Njombe, alivyorudi akakuta mke ameshaolewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinamuumiza yeye na hatokaa akisahau. Yeye bwana ametendwa. Mtu wa pili leo tunakutana na watu waliotendwa na wapenzi waliowapenda. Asante mtazamaji wa Ambwene Online TV, endelea kutufuatilia.